Na mtazamaji wa Dodoma TV unaitazama The Morning Power Show, bado tuko naye hapo, na punde tu hapo tumetoka kutazama Morning Bell, yale matukio ambayo yamejiri, na sasa ni wasaa wa Kigoda, ambapo hapa sasa tunakuwa na wageni mbalimbali kujadili mambo mbalimbali, na leo tupo na mkaguzi wa polisi kata ya Hazina, anaitwa Verediana Mlimba, ambaye tutazungumza naye mambo mengi hapa kuhusiana na jinsi gani kata zetu lakini pia jamii yetu inakuwa salama na kuweza pia kuzuia vitendo vya uhalifu. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana kiongozi. Mimi naitwa Verediana Mlimba kama ambavyo amenitambulisha awali. Ni polisi kata ya Hazina, na niko hapa kumwakilisha Afande Eva Station ACP ambaye ni mkuu wa polisi jamii mkoa hapa Dodoma.
Okay. Okay. Karibu sana.
Asante sana kiongozi.
Sawa. Watu wengi wakisikia polisi kata wanajuaga ni wale polisi ambao wanakaa kwenye kata tu, lakini majukumu yao wanataka kufahamu. Labda kwa kuanza, kazi ya polisi kata kwenye jamii ni nini?
Kazi kubwa ya polisi kata ni kuweka kwanza link kati ya wananchi na jeshi la polisi. Kwa sababu pamekuwa awali hapakuwepo na mtu kama kiungo wa kuunganisha moja kwa moja kutoka chini. Ilikuwa mtu ukipata tatizo lolote ni moja kwa moja mpaka kituoni na nini. Kwa hiyo jeshi likaja na utaratibu ambao imeshusha huduma mpaka chini kwa mwananchi, kwa maana kwamba kumsaidia mwananchi kupata ushauri aidha wa kisheria ama huduma zile ambazo angeweza kuzipata kwa kuchelewa kwa ushauri ambazo zinahusiana na mambo ya jinai katika ngazi ya kata.
Okay.
Na kikubwa ni kufikia wananchi, kutoa elimu jinsi ya kujizuia kuingia kwenye uhalifu, jinsi ya kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu na mambo yote yanayohusiana na jinai. Kwa hiyo lengo kubwa polisi kata ni kutoa hiyo link kwa wananchi na kutoa elimu inayohusiana na mambo yote ya jinai katika jamii na kuzuia uhalifu kabla haujatendeka.
Kwenye jamii sasa, wananchi wamekuwa na mwitikio gani katika kushirikiana na polisi kata kwenye kuzuia vitendo vya kihalifu kwa mnavyoona nyinyi?
Na mwitikio ni mzuri kwa sababu kwa kadiri tangu ilipoanza kampeni ya polisi jamii miaka nyuma iliyopita na mpaka sasa tukijitathmini tunaona kuna mwitikio mkubwa sana, kwa sababu uhalifu unazidi kushuka na hata yale makosa ambayo yalikuwa yakijirudia rudia yanazidi kupungua, na hata watu jinsi ya kutoa taarifa, maana mwanzoni ilikuwa mtu kumfuata askari inakuwa tatizo kidogo. Kwa hiyo sasa hivi mtu akiona askari anaweza akamfuata, akajieleza, akatoa taarifa ama madukuduku ambayo yako mtaani ambayo baadaye yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, mzuri sana.
Okay. Na naamini lengo la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba vitendo vya uhalifu vinapotea kabisa kwenye jamii. Labda sasa kupitia polisi kata, kupitia jeshi la polisi mkoa na taifa kwa ujumla, mikakati ni ipi sasa kuhakikisha kwamba uhalifu tunautokomeza kabisa kuanzia huku ngazi ya familia ili uweze kuondoka kabisa kwenye jamii?
Kikubwa maana kuna miradi kadhaa kupitia ya polisi jamii, kamisheni ya polisi jamii imewekwa. Kuna miradi karibia 23, lakini kwa ngazi ya familia kama ulivyosema tuna miradi miwili, ambapo namba moja kuna nyumba yangu haina mhalifu, na namba mbili ulinzi jirani. Ulinzi jirani na nyumba yangu haina mhalifu imelenga moja kwa moja kwenye ngazi ya familia. Kivipi? Tukianza na nyumba yangu haina mhalifu. Tunaamini mhalifu hatoki kutoka mbinguni.
Kabisa.
Mhalifu anaweza kawa baba yako, kaka yako, dada, shangazi, mjomba, mtoto. Kwa hiyo ili twende sawa, tunatoa elimu kwenye ngazi ya familia ili familia yenyewe ianze kujiboresha kuanzia malezi, kwa sababu malezi yana link sana na uhalifu. Kuanzia malezi na familia yenyewe ikatae uhalifu kutoka ndani, sio kwa kushinikizwa.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia jeshi la polisi linahangaishwa sana na matokeo ya malezi mabovu. Mtoto kawa kibaka, mtoto kawa mvuta bangi, kawa mkabaji.
Mm.
Lakini ukiangalia mwanzo, shida ilianza ndani ya familia.
Okay.
Kuna sehemu aidha malezi yalilega ama kuna uzembe ulifanyika. Kwa hiyo tunatoa elimu kwenye ngazi ya familia wauchukie uhalifu kutoka ndani na wasikubali miongoni mwa wale watoto sita Mungu aliokubariki kwa kubali mmoja akateleza. Kwa jitihada zote tujitahidi kwa pamoja kumrudisha kwenye mstari.
Okay. Mm.
Na hatuishii hapo. Saa nyingine kuna familia ambazo zimeelemewa kabisa. Unakuta kwamba mtoto ameshavuka, yani amevuka kwamba hawezi tena kudhibitika kwa mzazi.
Mm.
Kuna wazazi tunakutana nao mtaani anakuambia mimi siwezi tena kumdhibiti, alipofika hapa ni mbali sana.
Mm.
Tuna namna ambayo sisi kama polisi kata tukishirikiana na viongozi wetu tunafanya.
Mm.
Tukipata taarifa kutoka kwa mwanafamilia, kwa sababu shida iliyopo unakuta ni mwanafamilia lakini familia haikubali kumwachia akutane na sheria.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo tunapotoa elimu tunawaelimisha. Unaweza ukatoa taarifa mwanafamilia, kwa sababu anaogopa kwamba nikitoa mwanafamilia mimi nitaonekana niko kinyume na familia, nitagongana na familia.
Mm.
Kwa hiyo tunapokea taarifa kutoka ngazi ya familia za uhalifu wa ndani ya familia na kudili nazo bila kutoa, yani bila kuonyesha kwamba mwanafamilia ametoka ndo ametoa taarifa ili kumlinda.
Mm. Fulani alihusika kutoa taarifa. Okay. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni moja kwenye kuifikia familia na kuzijenga familia katika malezi ili pasizaliwe wahalifu.
Mm.
Lakini swala la pili kwenye familia hivyo hivyo, kwa maana familia moja, kaya moja na nyingine, hawa ni majirani. Na mara nyingine tunapata shida sana kwenye kuweka vitu sawa, kwa sababu unakuta mambo ya jinai yanaanzia kwenye kaya mbili.
Yes. Mm.
Aha.
Mm.
Sasa kwa hiyo tunatoa elimu kwenye mambo ya ulinzi jirani, kwamba ukishakaa na jirani yako, kwanza hakikisha unatambua unakaa na nani.
Mm. Mm.
Jitahidi kumfahamu ni nani, hata kwa uchache tu, ni nani, anafanya kazi wapi, ama akiamka asubuhi anaenda kwenye shughuli gani, hivyo vitu vichache.
Mm. Kabisa. Mm.
Hiyo itakusaidia kujua unakaa na nani na kuepusha lolote likatokea katika kaya zenu.
Mm.
Namba mbili, tunahamasisha watu kujua mienendo ya majirani wanaotuzunguka.
Mm. Mm.
Ukifahamu mienendo itakusaidia wewe kukaa salama kwenye familia yako.
Mm.
Na zaidi tunatamani kwamba kila mtaa ingewezekana pawe hata na cameras, pawe na taa za nje, kwa sababu hayo ndo mambo yanazuia mhalifu.
Mm. Yes. Mm.
Taa za nje, makufuli. Siku hizi familia nyingi, unajua katika ngazi ndogo ya watu ambao wanaishi maisha ya chini kabisa, wengi huwa wanaishi kwenye nyumba za kupanga, unakuta zina watu 20 ndani, milango milango imepangana, na unakuta ni majirani lakini ambao hawajaliani, ama unakuta hata milango wanayotumia pia sio salama.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Unakuta wengi wanaweka makomeo. Kuweka komeo, tunatoa elimu kwamba je, unauza ni kama unauza ramani kwa adui, kwamba mtu akishaona kakufuli kananing'inia hayupo.
Mm. Najua huyu hayupo huyu. Mm.
Kwa hiyo tunatoa elimu kwamba tunawaomba wabadilishe aina za vitasa wanazotumia, waeke vitasa visivyouza ramani, yani kwa maana vitasa vya kawaida vya mkono, sio makomeo.
Mm. Mm. Kabisa.
Taa za nje kama nilivyosema awali, na kwenye mazingira yote tunahakikisha kwamba kila kaya wawe wana uhakika wa yale ambayo wanaendesha humo ndani, kwa sababu upangaji wetu kama tunavyofahamiana, watu 20, 10 sehemu moja,
Mm. Mm. Mm.
jinai ndogo ndogo huwa zinatokea, lakini ili kuziepusha huwa tunafika na kutoa elimu.
Mm. Sawa, umezungumza hapo hiyo miradi, mojawapo ya miradi ambayo mmeiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnatokomeza uhalifu. Tuanze na ule mradi wa kwanza kwamba nyumba yangu haina mhalifu, si ndivyo? Mnawafikia familia kutoa elimu kwa njia gani? Kwa sababu umesema nikiangalia mnachokifanya ni mnawafikia kwa karibu zaidi. Ni njia gani ambazo mnatumia sasa kuwafikia ile familia ili kutoa elimu na kuweza kuwaelimisha juu ya hili swala?
Asante. Namba moja, cha kwanza tunachokifanya ni kushirikiana na viongozi wa chini kabisa, mabalozi.
Mm.
Hii elimu inalenga kila familia, lakini kabla hatujaifikia familia moja moja, tunafanya tathmini na kujua ni Familia gani zinakatalika kabisa katika jamii, kwa sababu kuna familia zimeshapigwa chapa kwamba hawa ni wahalifu.
Mm. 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 Wahalifu, okay.
Kwa hiyo cha kwanza tunazipa zile kipaumbele kwamba hawa ambao tayari zishapigwa chapa kwamba hii ni familia ya wahalifu, baba hakubaliki, watoto hawakubaliki, wamezagaa na matukio mengi, zile ndo tunaanza nazo kwa kipaumbele. Tunazifikia tukiwa tumeshirikiana na uongozi wa kata, kwa maana ya aidha mtendaji wa mtaa, mwenyekiti pamoja na balozi wa mtaa husika. Baada ya kuzifikia hizo ambazo tayari zishapigwa chapa, ndo tunaanza sasa kuzungukia zile ambazo tunajua hawana shida sana, ni elimu tu ya kawaida. Kwa sababu huwezi ukawaweka wote sawa, kwa sababu hawawezi kuwa sawa. Kuna watu ambao wanahitaji mkazo kidogo na kuna wengine wanaelewa bila mkazo sana.
Kabisa. Kuna mkakati wote labda kuwafikia wanafunzi? Kuna matukio kadhaa, kuna baadhi ya wanafunzi wanajihusisha na vitendo vya kihalifu, inakihusisha na uvutaji wa dawa za kulevya, bangi na vitu kama hivyo. Nyinyi sasa mikakati hii ni ya familia kwenye kuwafikia wanafunzi ikoje ili kuhakikisha kwamba na wao sasa wanakuwa wanafahamu kwamba vitendo vya kihalifu sio vizuri?
Tuna mradi wa usalama wetu kwanza ambao umelenga zaidi kufikia watoto walioko mashuleni na vyuoni. Huo mradi unajikita kuanzia watoto ambao kuanzia zero, I mean wale wanaoanza baby class, kindergarten mpaka chuo kikuu.
Okay.
Na chuo kikuu tunawaweka kidogo pembeni, yani si sana kama hawa ambao hawajielewi kabisa. Kwa sababu mtoto ambaye anatoka nyumbani anakutana na vishawishi katikati ni tofauti kidogo na mtoto wa chuo ambavyo anaweza akajilinda. Kwa hiyo mradi wa usalama wetu kwanza umejikita katika kuwafikia watoto mashuleni na vyuoni na kuwapa elimu juu ya masuala yote yanayohusiana na mtoto. Yaani tumetengeneza triangle. Jeshi la polisi limetengeneza triangle ya polisi, mzazi na mwanafunzi kwa nyakati zote, kwa maana kwamba atakapotoka nyumbani tuwe tuna uhakika wa mwenendo wake hapa katikati, yani usalama wake nyumbani, usalama wake kabla hajafika shuleni. Sasa ndo hapo jeshi la polisi linaingia, alafu na wakati akiwa shuleni. Kwa hiyo tunaita kama pembe tatu ya ushirikiano katika mzazi, mtoto, mzazi, mwalimu na polisi, ili kuhakikisha huyu mtoto haingii kwenye aina yoyote ya uhalifu ikiwepo uraibu. Lakini uzuri wa kata yangu ya Hazina, tuna mamlaka ya madawa ya kulevya wako na nani kule. Kwa hiyo na pia tuna watu wa sober house ambayo inatibia kule. Kwa hiyo ikifika muda wa kufikia watoto wa mashuleni, huwa pia naalika wataalamu kutoka idara hizo kwa ajili ya kuja kutoa elimu kwa watoto kuhusiana na mambo ya madawa ya kulevya.
Sawa, mtazamaji, tuko na mtaalamu hapa ambaye ni kutoka Jeshi la Polisi ambaye tutazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na elimu ya ushirikishwaji wa jamii, kuhusiana na swala zima la kuzuia vitendo vya uhalifu. Mwananchi anayepitia uhalifu sasa hivi au anayeshuhudia labda kuna vitendo vya uhalifu vinaendelea katika jamii yake, anaogopa sasa kwenda kutoa taarifa. Wengi dhana yao ni kwamba ukienda kutoa taarifa lazima tu nitajulikana, yule ambaye atakwenda labda utashtakiwa, akija kutoka atanitafuta. Wengi wanakuwa wanaogopa hivyo. Wanashuhudia vitendo vya uhalifu vikitokea kwenye jamii au kwenye familia. Mtoto inawezekana kijana anaona baba yake kabisa anafanya kazi ambayo si halali, lakini anaogopa sasa kuwatafuta watu wa sheria kwa lengo la kuhofia baadaye hatima yake itakuwaje. Unamwambia nini sasa hivi?
Kijana, mama, kaka, shangazi, mjomba, yoyote ambaye unahisi kwamba una taarifa ya uhalifu na unataka ifikie jeshi la polisi, usiwe na shaka, kwa sababu jeshi la polisi linazidi kuweka usiri katika watoa taarifa wake.
Okay.
Na tulishasema kwa kipaumbele sana kwa huu mradi wa familia yetu haina mhalifu, hatuwezi kukubali ikaonekana kwamba aliyetoa hii taarifa ni mtu wa ndani, kwa sababu mgogoro wa kifamilia ni tatizo jingine. Kwa ili tuepushe hayo yote, usiri katika yote yale ambayo tunayapokea unazingatiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa ngazi ya kata ni bora zaidi, kwa sababu kama unahofia kwamba utafika kituo cha polisi mtu hakujui, tafadhali itakuwa vyema wewe kuwasiliana na polisi kata wako, Mtafute pembeni, zungumza naye, mpe taarifa. Polisi kata ataibeba ile taarifa kama ya kwake yeye kuifanyia kazi. Kwa wewe kwa vyovyote utakuwa uko salama. Kwa hiyo mtu akienda kuitolea taarifa ile, aongee na polisi kata tu kwa ukimya, tena kwenye ofisi ya mtendaji, sio kituoni. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kuweka usiri kuliko aonekane kasa alienda kituo cha polisi fulani ndo tulimuona kaenda. Kwa hiyo akienda kwa ofisi ya mtendaji ni nafuu. Ama akiwa na namba za simu za polisi kata wake anaweza kumpigia kumuomba appointment ama kumwambia tu kwenye simu na kila kitu kikaenda sawa.
Kundi la vijana waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda limekuwa likihusishwa sana na matukio ya uhalifu, ya kufanya wao au kufanyiwa, na tumekuwa tukishuhudia matukio kadhaa yakiripotiwa, bodaboda kanyang'anywa pikipiki, bodaboda kauawa, bodaboda kakaba, yani yanaenda hivyo. Tunafahamu wao wapo kwenye mitaa yetu, wapo kwenye kata zetu. Mnafanyaje sasa katika kuhakikisha wao wanabaki salama, lakini pia wanaondokana na vitendo vya uhalifu ili isionekane kwamba bodaboda wote wanaofanya kazi hii baadhi yao ni wahalifu?
Katika kata zote kuna zaidi ya vijiwe hata 30 40 vya bodaboda. Lakini si vingi vimesajiliwa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunaenda kuwafikia kwenye hata wakiwa wamepaki watatu, watano, tunatoa elimu kwa hao hao. Namba moja, tunawaelimisha juu ya wao kusajili kijiwe. Kwa nini tunasema hivyo? Watajuana, wataweka uongozi. Mtu mgeni akija, ni rahisi wao kujua kwamba hapa pana mgeni na hatumtambui, kwa sababu tayari walishajitengenezea mfumo wa kijamii pale kwenye kijiwe hicho. Ni moja, kuweka wao usalama. Namba mbili, tunawaambia kwamba wafanye kazi kwa tahadhari, kwa sababu kuna muda abiria anaweza akamchukua muda mbaya. Tunawapa maelekezo kasa kwamba ukiona unafanya kazi za kukesha, maana saa nyingine uporaji unafanyika usiku. Ukiona wewe leo unakesha, toa taarifa kwa wenzio kwamba mimi leo kwenye ule uongozi, mimi leo nakesha, nitapaki sehemu fulani. Na si mbaya ukishapata abiria, text mtu kwamba namtoa abiria sehemu fulani kwenda naye sehemu fulani. Hasa ukishaona ruti ni mbaya, ruti ya kutisha, unaona kasa hii na saa 8 usiku hii sitafika salama. Unaambia sawa abiria, una text mtu kwamba uelekeo wangu sehemu fulani, ili walau hata chochote kikitokea tunajua ulielekea wapi kwa upande gani. Na zaidi tunawapa elimu kuto kuwapa pikipiki watu ovyo. Unajua changamoto ya vijana wa bodaboda. Unakuta asubuhi pikipiki anayo yeye. Ikifika saa 7 anampa deiwaka. Ikifika saa 6 usiku, saa 12, saa 1 usiku anampa mwingine. Sasa anapokuwa anawapa watu wengine, hajui wale anaowapa ni wema kweli ama wanatenda mambo ya jinai. Kwa hiyo tunawapa elimu kuto kuzigeuza pikipiki zao kwenye madeiwaka. Mtu ajiamini kwamba hii ni ya kwangu, afanye kazi ili isije tukasema hichi kijiwe pikipiki inapaki sehemu fulani. Tukatia hatia kile kijiwe kwamba kinaegesha watu ambao ni wahalifu, kumbe alimpa deiwaka. Tunawapigia sana kelele kwenye hayo na kuwapa elimu.
Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunafahamu kwamba wapiga kura ndio wanafamilia, wanajamii hao hao. Sasa jeshi la polisi bila shaka lina mikakati yoyote kwenye kuhakikisha kwamba hakuna vitendo vya uhalifu ambavyo vitatokea kwenye kipindi hicho ambacho tunaelekea cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana yangu ni kwamba inawezekana kuna wananchi wakarubuniwa labda na kiongozi fulani waandamane, kwa sababu ni uhalifu. Wakishaandamana amani itakuwa haipo. Sasa kuna mikakati yoyote jeshi la polisi imejipanga kuhakikisha kwamba tunaanza sasa kutokomeza huu uhalifu ambao au kujipanga kukabiliana na uhalifu ambao unaweza kujitokeza kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa kwenye ngazi ya jamii huku familia?
Jeshi la polisi linaendelea na mikakati. Hatujawahi kupoa. Siku zote tuko kwenye utayari. Utayari na utimamu katika kutimiza majukumu yetu. Na kwa mazingira hayo tunaendelea kuwapa kwanza elimu sisi huku chini ambao tuna link kabisa na jamii. Tunawapa elimu kwamba asitokee mtu kukuharibia ugali wako wakati wa kwake unaujenga. Hicho ni cha msingi sana.
Kabisa.
Tunajua ndio amsha amsha zinaenda hivyo, lakini tunawapa elimu kutambua kwanza uwepo wao na maisha yao binafsi.
Kabisa.
Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, tunaendelea kuwapa elimu kwamba ni mapito.
Yaani mtu kuwa wa rangi fulani ama rangi fulani haimaanishi kwamba lazima ufanye vurugu. Hapana. We hakikisha tu asubuhi yako imekucha salama, Mungu kakuamsha, umeenda umepata riziki, umerudi, hicho ndo cha msingi. Hii habari ya kukimbizana na rangi rangi za mtaani ni kwa maana nyingine ni kujipotezea muda. Cha msingi we sikiliza, elewa hoja, chagua kutoka rohoni, kaeke kura yako, kuliko uanze kukimbizana na mihemko, kwa sababu mwisho wa siku ile mihemko itaigharimu familia yako. Hatolia mtu mwingine tofauti na babako na mamako ama watoto wako.
Kabisa.
Kwa cha msingi sana waachane na mihemko. Hizi rangi zipo, zitaendelea kuwepo, wao watafute riziki, ndio maisha yanaenda. Huwezi ukahangaika na bakuli la mtu, hangaika na bakuli lako ili maisha yaende. Ila tupo tayari na tunafanya kazi.
Kabisa. Sawa, tukiwa tunaendelea kuelekea kumalizia sasa, wito wako ni upi kwa jamii ambayo inakutazama kwa muda huu kuhusiana na kuendelea kuchukua hatua dhidi ya kukomesha uhalifu au kushirikiana na jeshi la polisi katika kukomesha vitendo vya uhalifu?
Nashukuru. Cha kwanza ningetoa elimu kidogo juu ya viashiria vya uhalifu, kwa sababu saa nyingine kuna uhalifu ule ambao tumeuzoea wa nyumbani kwamba umeanika nguo imeibwa, umeweka kibakuli kimeondoka. Lakini kuna uhalifu ule wa jumla ambao unaumiza sana hata wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara pia tunawapa elimu ya ulinzi jirani.
Okay.
Unakuta frame ziko 10 zimeungana, wao pia wanahusika na mambo ya ulinzi jirani.
Kabisa.
Kwa hiyo ningetoa wito wao wananchi kama wananchi kwanza kuchukua tahadhari na kuelewa viashiria vya uhalifu. Kwa mfano, kwenye maduka yanayofanya shughuli za fedha wawe na utaratibu wa sio tu fedha, tuseme kwa ujumla wote wafanyabiashara waweke utaratibu wa kuweka cameras. Kamera zitawasaidia, zipo zile za alarm na zile za sisi wakituletea ile clip walau tunakuwa na database ya wahalifu ambao wako ndani na ambao wako mtaani. Kwa hiyo wakituletea, tukishaona ile sura tunaweza tunajua tunampata wapi kama yuko mtaani. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, tunawahamasisha wajilinde. Wakiorganize, so mtu biashara saa nyingine anaweza akashindwa kutoa 100,000 kumlipa mlinzi binafsi au 300,000 kumlipa mlinzi mmoja. Tunawahamasisha wajilinde kwa kutumia walinzi wa bei nafuu ambao watakuwa wamejiorganize, labda tuseme wanaweza wakawasiliana na polisi kata, polisi kata akaangalia hilo eneo, baada ya kuona hizi frame ziko ngapi, zinalindwaje, anawapa ushauri kwamba hapa tunaweza tukaweka walinzi wanaoaminika waliopitia mafunzo, wawili au mmoja kwa ukubwa wa eneo.
Okay.
Hicho ni cha kingine ni kujitahidi kuangalia mienendo ya wateja pamoja na wapita njia. Kwa mfano, gari inaweza ikatoka ikawa imepaki mbele ya duka lako. Iko tinted, mtu hashuki, amekaa tu ndani kwa muda mrefu. Siku ya kwanza gari inapaki inaondoka, siku ya pili gari inapaki inaondoka. Lazima uweke tahadhari kwamba hii gari inakuja inapaki tu hapa, hashuki mtu yoyote, afu baada ya muda inaondoka.
Naondoka.
Ama kuna mtu fulani huwa anakaa sehemu fulani anani observe tu alafu anaondoka. Kwa hiyo wasome mienendo ya watu, kwa sababu hivyo vinaweza vikawa viashiria kwamba hapa panaweza pakatokea chochote, ama mtu anasoma mienendo ili apange tukio. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo. Kwa ufupi ndio niishie hapo.
Umezungumzia jambo la muhimu sana hapo kuhusiana na hivyo viashiria vya uhalifu. Watu wengi inawezekana wakawa wanaona hivyo vinatokea kwenye maeneo yao. Hasa umetolea mfano hapo, kuna gari inawezekana inakuja kila siku inapaki inaondoka. Labda kuna chingine ambacho mtazamaji naye anatazama sasa hivi unaweza tukamfumbua macho kuhusiana na viashiria vingine ambavyo akiona hicho ajue kabisa hapa si salama.
Tuseme kwa haraka haraka japo si vingi sana. Cha kwanza ni hicho, watu ambao wanakaa kwa kusimama kwa muda mrefu na kuobserve. Yaani mtu ambaye hajulikani anakuja anakaa sehemu, afu anaangalia sana sana, anakuwa anaangalia unatoka sehemu gani unaenda.
Unasema wanachora mazingira.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, magari, pikipiki, bajaji zinazokuja kupaki eneo lako la tukio huzijui, lakini wanakuwa wanaashiria kwamba wana mpango wa, yani Kile kitendo cha kuwaona kwamba hawana shughuli yoyote lakini wamekaa tu kwenye eneo lako kwa muda mrefu, hicho ni kiashiria cha pili. Cha tatu, kuona unapokea wateja ambao hawaeleweki. Yaani mteja anakuja si mnunuzi, anakuja tu pale anaangalia angalia, anazunguka zunguka, hiki shilingi ngapi, hiki shilingi ngapi, dakika ngapi anarudi mwingine. Ukiona anajirudia rudia sana, chukua tahadhari, kwa sababu wateja hao saa nyingine wanakuja kuangalia mmekaeje, wakirudi wajeje, kwamba keshia iko wapi, wateja wamekaeje, inakuwa rahisi yeye kunani. Ukiona mtu anakuja anavutavuta sana kofia, anaficha uso kama anajua hapo pana kamera, chukua tahadhari, kwa sababu mtu mwenye roho safi haji kwa kujificha. Ukiona mtu anaingia kwenye eneo lako, yani hataki sura ionekane, chukua tahadhari. Na saa nyingine unaweza ukakuta mteja anakuja anakaa tu, ukitoa labda tuseme kwenye mabaa hiyo, kwa sababu siwezi kuinanisa, ukitoa kwenye mabaa, mtu anakuja kwenye eneo lako la biashara anakaa tu, na hata hajakuambia kwamba nitakuwa hapa nasubiri, labda namsubiria mtu samahani, naomba nikae.
Yes.
Anafika tu anakaa hapo, hana huduma yoyote. Chukua tahadhari.
Sawa, sasa mfanyabiashara ameshaona viashiria kama hivyo, cha kwanza kabisa anatakiwa afanye nini? Kuna namba za kupiga au ndo akaripoti kwenye kituo cha polisi kata ama ni afanye nini?
Mfanyabiashara, cha kwanza, sheria namba 16, sorry, kifungu namba 16 cha mwenendo wa makosa ya jinai. Unajua raia anaruhusiwa kuarrest.
Okay.
Kwa hiyo pale pale ukishaona viashiria, wewe kamata, ila usipige. Usijichukulie sheria zingine mkononi, wewe kamata. Ukisha kamata, ita wataalamu wa kuhoji. Watamhoji, watajua nini kilimpeleka pale.
Na endapo sasa hapo sasa nataka niulize swali kidogo la kitaalamu. Endapo atagundulika hakuwa mhalifu, yule ambaye alimkamata hawezi kuwa amefanya kosa. Inawezekana labda umenizalilisha bana wewe. Unanichukuliaje mimi mhalifu wakati sio mhalifu?
Na hapana, ni haki kushuku.
Okay.
Unajua kushuku ni moja ya kuzuia uhalifu. Kwa hiyo ndio maana tunasema mzuie, usimpige. Usimwambie tu ni kama utaweza kumfukuza aondoke, naye atajua kwamba nimestukiwa kama ni mhalifu.
Usichukue hatua, usijichukulie hatua.
Lakini kama hakuwa mhalifu ataona basi huyo sio sehemu ya kukaa. Lakini kama utaona kuna haja, kamata, weka chini ya ulinzi kwa utaratibu mzuri, ita nani, either polisi kata wako ama piga simu 112 pale kituoni, watakuja watamchukua, watamhoji, wakijiridhisha basi, na wala hakuna hatia, kwa sababu nilitia mashaka, sijakuzalisha, nimekuarrest, kwa sababu kwenye ukamataji kuna ukamataji wa kistaarabu tu bila hata kuna nini.
Sawa sawa. Mtazamaji wa The Morning Power Show, ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Veridiana Mlimba ambaye pia ni polisi kata ya Hazina, amezungumza mambo mengi. Labda kama una chochote cha kumalizia kabla tujaaga hapa kwa wananchi kuhusiana na chochote juu ya kuendelea kuwa salama kwenye jamii zetu.
Mimi niendelee kuwaasa wananchi wote na zaidi kwenye kata yangu, kata ya Hazina na kata zingine zote zilizopo ndani ya Dodoma mjini, ni wasihi tukatae uhalifu. Jeshi la polisi tunaweza tukawa tunafanya campaign, lakini tunajifanyia wenyewe kama nyinyi hamtaipokea. Kwa hiyo mkikataa uhalifu tunaweza tukafika mbali. Kutoka rohoni mwenu. Sisi ni kama vile tuseme kama wahubiri. Mkikataa basi hakuna shida na hakuna maendeleo bila amani. Kwa hiyo nyinyi ndio wa kwanza mkubali na tufikie malengo, kila nyumba iwe salama na majirani tukae salama.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa kuja.
Asante sana mkuu, nashukuru sana.
Naam, sawa. Mtazamaji wa The Morning Power Show, kama ambavyo nimekuambia ni mkaguzi wa jeshi la polisi Veridiana Mlimba ambaye pia ni polisi kata ya Hazina, amezungumza mengi zaidi kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba jamii zinabaki salama, hasa pia katika ngazi ya chini kabisa, kuanzia kwenye familia, kwenye kata na hata huku juu pia, kote kunabaki kuwa salama, kwa sababu tunaamini kwamba hakunaga mhalifu ambaye hana familia. Lazima tu atakuwa kuna chimbuko limeanzia chini huko. Kwa hiyo wanafamilia tunajuana, usimfiche mhalifu kwamba baba sijui mama mjomba. Atuhakikishe kwamba tuna ripoti ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake, na amehakikisha kwamba hapa hakuna labda mwanafamilia ambaye atakwenda kuripoti tukio lolote la uhalifu akawa exposed, yani akawekwa wazi. Hapana. Kwa hiyo jeshi la polisi na siri nzito, kwa hiyo chukua hatua ili pia kuhakikisha kwamba jamii inabaki salama. Mimi naitwa Fred Cheti. Kesho ni siku pia tutakutana hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 3 Kamili asubuhi. Endelea kuitazama Dodoma TV.